Sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala ma qala min ash-shahidin ash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi wewe na mimi kwa uchache wetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia taufik ya kufika msikitini mapema. Haya yote ni mapenzi na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao tunatakiwa kuwa waadilifu kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Sisi wenyewe ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hatuyaoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yake kwetu sisi hayaanzi leo, yalianza kabla atuumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipotuumba pia akadhihirisha kwamba yatupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yatupenda ni kutuletea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malengo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituadhibu, ili Mtume Muhammad atuonye, shikeni hili muokoke na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili liacheni litakupelekeni sehemu mbaya. Sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema nimewafanyia wema, hakika nimewafanyia wema waumini. Wema gani? Alipotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema idh ba'atha fihim rasula min anfusihim, wakati niliwapelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad atuongoze katika njia ya haki ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituadhibu, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siwezi kawaadhibu mpaka ni mtume. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuadhibu tu watu ovyo ovyo mpaka tuwaletee mtume kwanza awaonye. Sasa msiadhibiwe mkasema hatujaonywa sisi. Msiadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkasema sisi hatujaonywa, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aamue kuwaletea mtume kwanza. Sasa mtakapopituka mipaka, sasa ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahadi yake ya kwamba atawadhibu wale wabaya ndio inatimia hapo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupenda na ni ihsani kubwa kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha hakuacha hapa hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea Qur'ani, ituongoze Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa sababu watu si wote, atakuja Mtume Muhammad na maneno yake, watasema haya yake ya kutunga haya, aliyatoa wapi Muhammad haya mambo? Yeye alikuwa Qur'ani ilivyokuwa katika historia tunavyojua ilikuwaje. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Qur'an ili watu wasiwe na hoja maneno yatoka wapi. Tena Mwenyezi Mungu akamwambia fadhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa Qur'ani, kumbusha kwa kitabu cha